بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا معصوما. ثم أما بعد، يقول الحق تبارك وتعالى: فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون إنا نحن نرث الأرض من عليها وإلينا يرجعون. Ni aya nne hizi katika suratu Maryam, na nafikiri zitatosha kwenye majlisi ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala. Huu ni mwendelezo wa darsa ambazo alizianza ama alikuwa anaendelea nazo Sheikh Hassan Muhammad Hassan, na kwa kuwa tumekabiliana vijiti pale nilipokuwa mimi ataendelea kuanzia pale nilipoishia, na hapa alipokuwa yeye nami naendelea kuanzia pale alipoishia. Baada ya kumaliza kuifasiri Suratul Kahfi, ameingia kwenye sura inayofuata ambayo ni Suratu Maryam. Na nafikiri habari za mwisho ambazo zilikuwa zinazungumziwa kwa mujibu wa mtiririko wa aya ni kisa cha Nabiullahi Isa alayhi wa ala nabiyina afdalus salat wa atamu taslim, na aya zimebainisha jinsi kuzaliwa kwake kulivyokuwa kwa ajabu, lakini yale yaliyotokea katika maneno ya haki aliyoyatamka baada ya kuzaliwa, ikiwemo kueleza kwamba yeye ni mja wa Allah na si vinginevyo. Kwa hiyo aya hizi za leo bado ni mtiririko huo huo, ijapokuwa haya ni maelezo ya kile ambacho kilitokea baada ya Nabiyullahi Isa, ijapokuwa bado kinamhusu yeye. Tumesoma aya nne, na utaratibu baada ya kusoma aya hizo au aya zitakazokuwa zinahusika na majlisi ya siku husika, baada ya kusoma aya tutapata tarjama fupi, bimaana maana ya aya kwa mukhtasar. Alafu pili tutakwenda kwenye nukuu za baadhi ya wanachuoni katika kutuelezea maana kwa upana zaidi, lakini humo humo tutanyofoa nyofoa baadhi ya faida ili tuunganishe uhalisia uliomo kwenye aya na maisha yetu ya kila siku. Kikubwa tunamwomba Allah Azza wa Jalla atupe taufiki na atufanyie sahali tuweze kuyaelewa maneno yake. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, yakakhtalifiana makundi miongoni mwao kwamba Isa alikuwaje, nani. Fawailul lilladhina kafaru, basi ole wao wale waliokufuru, min mashhadi yawmin adhim, siku ya Kiyama. Tutakuja kueleza kwa mujibu wa maneno maana zaidi. Asmi' bihim wa absir, wanasikia sana na wanaona sana vizuri sana. Yauma yatunana, siku ambayo watakuja kwetu, siku ya Kiyama. Duniani walikuwa wanajifanya hawasikii hawaoni, lakini siku ya Kiyama fabasaruka alyawma hadid, watakuwa wanaona kweli kweli. Lakini dhalimuna alyawma, lakini madhalimu leo katika haya maisha ya dunia, fi dhalali mubin, wapo katika upotevu uliobayana ulio wazi. Waandhirhum, na endelea kuwaonya ewe Muhammad, yawma alhasrati, siku ya majuto. Wachukue tahadhari na siku ya majuto, wasije na wao wakaja kujuta. Idh qudiya al-amru, wakati ambao mambo yatamalizwa, itajulikana mbichi na mbivu. Wahum fi ghafla, lakini wao mpaka sasa bado wako kwenye mughafala. Wahum la yu'minun, na wao mpaka sasa bado hawataki kuamini. Inna nahnu, hakika sisi, narithul ardha, tutairithi ardhi, waman alaiha, na wale waliopo juu ya ardhi na vile vilivyopo juu ya ardhi. Wa ilaina yurjaun, na kwetu sisi watu watarudishwa. Hii ni tarjama, bimaana tafsiri kwa mukhtasari, angalau tupate Maana kwa ujumla ya kile ambacho kimetajwa na kimezungumzwa katika aya hizi. Turudi kwenye aya ya awali, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Allah anatusimulia kile ambacho kimetokea baada ya kuondoka Nabiyullahi Isa. Ay fakhtalafa almukhtalifuna fi Isa fasaru ahzaban mutafarriqina min baini qaumihi, watu wamekhtalifiana baada ya Nabiyullahi Isa, wakawa ni makundi tofauti tofauti. Na makundi haya, kundi la kwanza ni la Mayahudi. Wao kauli yao kuhusiana na Nabiyullahi Isa wanasema ni mtoto wa zinaa, na hii Injili aliyokuja nayo ni maneno ya kichawi. Hili ni kundi la kwanza. Kundi la pili ni kundi la Manaswara wa Kristo. Wao nao ni kundi moja, lakini limegawanyika kwenye makundi kadhaa. Walipatikana miongoni mwao waliosema Isa ibnullah, kwamba Isa huyu alikuwa ni mwana wa Mungu. Wengine wakasema hapana, huwa Allah, yeye mwenyewe ndiye Mungu. Kundi jingine likasema huwa ilahun ma'allahi, yeye ni Mungu lakini yuko pamoja na Mungu ambaye ni Allah. Anasimulia Qatada rahimahullahu ta'ala katika kuifasiri aya hii, fakhtalafa alahzabu min bainihim, kwamba makundi yakakhtalifiana, makundi ya Banu Israil min alyahudi wan nasara yakakhtalifiana fima yataallaqu bihaqqi nabiyillahi Isa. Qala rahimahullahu ta'ala, dhukira lana, tumesimuliwa, annahu lamma rufi'a ibn Maryam, baada ya kuinuliwa, sio kufa, baada ya kuinuliwa kwa Isa mwana wa Maryam, intakhabat banu Israila arba'atan min fuqahaihim, wana wa Israil walikhitari watu wanne ambao wanaamini kuwa ni wasomi hawa. Faqalu lilawwal, wakamwambia wa kwanza, ma taqulu fi Isa, wewe unasemaje kuhusiana na Isa? Hayupo sasa, lakini msimamo wako ni upi kuhusiana na Isa mwana wa Maryam? Qal, akasema huyu mwanachuoni wa kwanza, huwa Allah, mimi msimamo wangu Isa ndiye Allah. Habata ila al-ardi, ameshuka ardhini kwa muda. Fakhalaqa ma khalaqa, akaumba alivyoumba. Wa ahya ma ahya, akahuisha alivyohuisha. Thumma sa'ida ila samaa, alafu akarudi mbinguni, makazi ardhini imeshaisha. Kwa hiyo Mungu karudi kwenye makazi yake ya kudumu, naye akapata kundi, akapata wafuasi kwenye madhehebu yake. Wale watatu wengine wakasema, nashhadu annaka kadhibun, wewe bana ni muongo, sio kweli. Kwa hiyo watatu ikawa madhehebu yao hayajajulikana. Akafuatwa mwingine wa pili, wakamuuliza ma taqulu fi Isa, nawe unasemaje kuhusiana na Nabiyullahi Isa? Qala huwa ibnullah, Isa huyu atakuwa ni mwana wa Mungu. Naye akapata madhehebu. Wale wawili waliobaki wakasema pia huyu kasema uongo. Wakamfuata watatu katika wale wawili waliobaki, wakamuuliza ma taqulu fi Isa, nawe unasemaje kuhusiana na Isa? Qal, huyu akasema huwa ilahun, Isa yeye mwenyewe ni Mungu, wa ummuhu ilahun, na mama yake pia ni Mungu, wallahu ilahun, na Allah ni Mungu. Kwa hiyo wamekuwa watatu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Mama. Akapata kikundi chake. Wakamfuata wanne kumuuliza msimamo wake, akasema ashhadu annahu kadhib, mimi nakiri kwamba huyu watatu alisema kuna Mungu Baba, Mwana na Mama, huyu muongo. Walakinahu, lakini kiuhalisia Isa mwana wa Maryam abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na ni mtume wa Allah. Wa huwa kalimatullahi wa ruhuhu, na ameumbwa kutokamana na neno la Allah na roho itokayo kwa Allah. Fakhtasamu alqaum au fakhtasama alqaum, watu wakaanza kuingia katika mavutano na mapigano. Huyu ambaye ametaja yaliyokuwa ya kweli Muislamu huyu, na wafuasi wa Nabiyullahi Isa waliomwamini kisawasawa ni Waislamu.
Na wafuasi wa mitume wote waliofuata itikadi za mitume ni Waislamu. Kwa hiyo Uislamu si dini iliyoanza kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Mitume wote dini yao ilikuwa ni Uislamu, eh? Inna dina inda Allahi alislam. Kwa hiyo huyu ambaye anawaeleza itikadi ya sawa akaanza kuwauliza maswali, akawaambia unshidukumullah ma ta'lamuna anna Isa kana yat'amu at-ta'am wa anna Allah tabaraka wa ta'ala la yat'amu at-ta'am? Qalu allahumma na'am. Akamwambia jamani, si mnajua kwamba Isa alikuwa anakula, alikuwa anakunywa, wa ummuhu siddiqa kana yakulani at-ta'am. Mlikuwa mnajua anakula anakunywa na Allah hali hanywi, si mnalijua hili? Wakasema naam, uko sawa. Qala hal ta'lamuna anna Isa kana yanam, hivi hamkuwa mkijua kwamba Isa mwana wa Maryam alikuwa analala? Qalu allahumma na'am, wakasema ndio alikuwa analala. Sasa Allah analala? Wakasema Allah halali. Lakini ili mradi siku zote anayekataa kheri akishindwa na nguvu ya hoja hutumia nini? Hoja ya nguvu. Yaani mkataa shari siku zote akishindwa na nguvu ya hoja hutumia hoja ya nguvu. Nafikiri tunaelewana, eh? Kwa hiyo hawa watu wakatumia hoja ya nguvu baada ya kushindwa na nguvu ya hoja. Faqtatalu, wakaanza kupigana. Na kwa bahati wakati huo wale waliokuwa wameshikamana na tauhidi wakaghilibiwa, wakashindwa. Katika hili Allah azza wa jalla anasema innal ladhina yakfuruna biayati llah wa yaqtuluna an-nabiyyina bighairi haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqisti minan nas fabashshirhum bi'adhabin alim. Hakika wale wanaozikufuru aya za Allah na kuwaua mitume wa Allah na kuwaua wale ambao wanaamrisha uadilifu na haki miongoni mwa watu, hao wanaofanya mauaji hayo wabashiriwe adhabu yenye kuumiza. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Huu ndio mukhtasari wa makundi yaliyotokea baada ya kuinuliwa kwa Nabiyullahi Isa. Waliokuwepo ni Banu Israil, na tunapozungumza Banu Israil tunakusudia Mayahudi wafuasi wa Nabiyullahi Musa na Manasara wafuasi wa Nabiyullahi Isa. Ukiangalia katika simulizi hii itikadi ya Mayahudi na itikadi ya Manasara kuhusiana na Nabiyullahi Isa, pamoja na kuwa Manasara wamekhtalifiana, lakini walipatikana baadhi yao waliokuwa na itikadi sahihi kuhusiana na Nabiyullahi Isa. Lakini ukija kwa Mayahudi ni kama vile wameafikiana kwa kauli moja kwamba Isa ni mwana wa zinaa na Injili bimaana Biblia ni maneno ya kichawi. Kwa hiyo katika watu ambao walikuwa ni maadui makubwa au maadui wakubwa wa unasara ni pamoja na Mayahudi. Hapa tunapata siri nyingine kwamba Mayahudi ni maadui nambari 1 wa dini zote za sawa. Mayahudi ni maadui nambari 1 wa dini zote za sawa. Ninaposema dini za sawa, dini ni moja, lakini namaanisha mitume tofauti waliokuja kulingania katika dini ya Allah Azza wa Jalla. Ukirudi kwa Nabiiullah Musa aliyepewa Taurat, maadui walikuwa ni wale waliomkataa ambao ndio hao Mayahudi. Ukirudi kwa Nabiiullah Isa ambaye alipewa al-Injil na walitakiwa Mayahudi nao wamfuate, wale waliokuwa na Taurat ndio walioweka uadui mkubwa. Ukirudi kwa Nabiiullah Muhammad alayhi salatu wassalam, maadui wake wakubwa walikuwa ni Mayahudi. Ndio maana Allah Azza wa Jalla anatufichulia siri hii ndani ya Qur'ani, anasema la tajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu alyahuda walladhina ashraku wala tajidanna aqrabahum mawadda lilladhina amanu alladhina qalu inna nasara. Limadha? Dhalika bianna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Wa idha sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma 'arafu min al-haqq yaquluna rabbana amanna, ila akhir al-ayat.
Mayahudi wagumu kusilimu, alafu uadui wao mkubwa. Lakini manaswara wepesi sana kusilimu na uadui wao mdogo. Masababu? Sababu ni nini? Sababu Mayahudi wanajua haki, lakini wamefanya maksudi kuikataa haki. Manaswara hawajui haki, ndio maana wanakuwa wepesi pale wanapoitambua haki. Katika lugha ya Qur'ani Mayahudi wanaitwa al-maghdub alaihim, waliokasirikiwa kwa maksudi zao. Manaswara wanaitwa ad-dallun, waliopotea kwa ujinga wao. Ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairi al-maghdubi alaihim wala ad-dallin, si njia ya wale waliokasirikiwa bimaana Mayahudi, wala waliopotea bimaana Manaswara. Kwa hiyo hata mafundisho ya Nabiyullahi Isa katika watu ambao waliyapiga vita ni pamoja na Mayahudi. Walimkataa sana Nabiyullahi Isa, lakini waliikataa sana al-Injil. Ile hali wao walitakiwa wamuunge mkono Nabiyullahi Isa, lakini vile vile waifuate Injil. Limadha? Kwa sababu Nabiyullahi Isa amekuja mukammilan li shari'ati Musa, ili aje akamilishe sheria ya Nabiyullahi Musa. Kwa hiyo al-Injil ni kama vile sehemu katika Taurati. Wale wale waliopewa Taurat ndio wakusudiwa wa kitabu cha Nabiyullahi Isa, wa huwa al-Injil. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim, makundi yakakhtalifiana baina yao. Huyu anasema hili kuhusiana na Nabiyullahi Isa na huyu anasema hili. Lakini hizi ikhtilaf zimekuja baada ya kuwa tayari ukweli umeshabainishwa, kama mlivyoona kwenye aya zilizotangulia. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina kuntu wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na aya nyingine zinazosimulia ukweli unaomhusu Nabiyullahi Isa. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim. Ikiwa hivyo ndivyo, ina maana hawa watu wamekhtalifiana baadama jaahumul haqq, baada ya kuwa tayari haki imeshawafikia. Na ikhtilafu inayotokea baada ya kuwa haki ipo mezani, athari yake ni kubwa na adhabu yake pia ni kubwa. Faqala Allahu tabaraka wa taala, fawailul lilladhina kafaru, adhabu kubwa ole wao wale waliokufuru. Fawailun, adhabu kubwa itawashukia, lilladhina kafaru, wale waliokufuru. Kina nani waliokufuru? Makundi yote haya yaliyotangulia. Mayahudi wamekufuru kwa sababu wamesema Isa ni mtoto wa zinaa. Mayahudi wamekufuru kwa sababu wanasema Injil ni maneno ya kichawi. Na Manasara pia wamekufuru kwa sababu wapo waliosema Isa ni Mungu, wapo waliosema Isa ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo hao wote wameingia katika ukafiri. Fawailun lahum, ole wao, adhabu kali inawahusu. Ai, maana ya aya, fawadi jahannam alladhi yud'a wailan, jangwa katika majangwa ya Jahannam ambalo linaitwa wail. Wanasema wail ni ismu wadin fi jahannam, ni jina sehemu katika moto wa Jahannam, na ukali wa moto uliopo katika hiyo sehemu ambayo inaitwa wad, kiasi ya kwamba Jahannam yenyewe inaomba msamaha. Kwa hiyo fawailun lilladhina kafaru, fawadi jahannam alladhi yud'a wailan lilladhina kafaru billahi, sehemu hiyo ambayo inaitwa wail inaweza kufasiriwa kwa maana ni sehemu katika moto, au wail unaweza kufasiri kwa maana adhabu. Kwa hiyo adhabu hiyo au sehemu hiyo yenye adhabu, lilladhina kafaru billahi, imeandaliwa wataingia wale waliomkufuru Allah azza wa jalla, minazaimina anna Isa lillahi walad, wakiwemo wale waliokuja na madai kwamba Isa ni mwana wa Mungu, wa ghairuhum min ahli al-kufri, na wengine katika wale waliokufuru kuhusiana na Nabiyullahi Isa. Fawailun lilladhina kafaru, ole wao makafiri, Min mashhadi yawmin adhim, kutokana na adhabu adhimu ya siku itakayoshuhudiwa ambayo ni siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni siku ambayo itashuhudiwa na kila kiumbe. Sasa siku hiyo wale waliokufuru kwa kumzulia yasiyo ya sawa Nabiyullahi Isa watakiona cha mtema kuni. Fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, ole wao wale waliokufuru kutokana na siku itakayoshuhudiwa ambayo ni siku adhim, nayo ni siku ya Kiyama. Wengine wanasema fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, ole wao wale waliokufuru kutokana na siku ambayo itatolewa ushahidi, na siku hiyo ni siku adhim. Bimaana siku ya Kiyama huwezi kuchomoka kwa lolote ambalo umelifanya. Ukikataa, malaika wapo waliandika na walikuona. Ukiendelea kugoma zaidi, ardhi nayo ambayo ulisimama juu yake itatoa ushahidi. Unakataa, mdomo wako huu unafungwa, viungo vyako vitaongea. Umegoma zaidi, Allah anakwambia nami pia nilikuona, nilikusikia. Kataa tuone kama wewe ni wa kukataa. Qala almufassirun, wanasema wafasiri, hadha tahdidun wa wa'id, hili ni onyo na ni kemeo, liman kadhaba ala Allahi, kwa yoyote ambaye atamsemea uongo Allah, waftara, na akamzushia uongo, wazama anna lahu waladan, na akaja na madai kwamba Allah ana mtoto. Tusidhani kwamba haya makemeo ni kwa wale waliokuwa zama zile tu, mpaka waliopo zama hizi na watakaoendelea kupatikana mpaka siku ya Kiyama. Yoyote ambaye atakuja kusema Isa ni mwana wa Mungu au Isa ni Mungu au mfano wake, anaingia kwenye aya hii, fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim. Kwa hiyo manaswara wa zama zile waliokosea njia wanaingia, wa zama hizi wanaingia, watakaokuja kama wataendelea kukosea nao pia wanaingia. Qalu walakin, lakini tunachokiona kwenye aya hii, andharahum ta'ala ila yaumi alqiyama wa ajjalahum, Allah anaeleza kuwa atawaadhibu, lakini adhabu yao mpaka siku ya Kiyama. Fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim. Kwa nini Allah anawachelewesha? Na kweli hawa wanakosea na ni makosa makubwa. Takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hatta an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ard illa ati arrahmani abada. Ni maneno ambayo yakisemwa kuwa Isa mwana wa Mungu au ni Mungu, mbingu inakaribia kuchanika, ardhi inakaribia kupasuka kwa maneno haya, lakini Allah anasema atawaadhibu siku ya Kiyama. Kwa nini asiwachukulie hatua hapa hapa? Hilman, Allah kwa upole wake na kwa hikma zake, wa thiqatan biqudratihi alaihim, na Allah ana uhakika kwamba hawa hawachomoki. Haraka ya nini? Hawa ni wake tu, iko siku atawatia mikononi, atawaadhibu vikali. Kwa hiyo mnavyoona kwamba wanamtukana, wanasema, wanajimwaga mwaga, msifikiri kwamba Allah hana uwezo, anao. Na siku zote ukiwa na uwezo wa kufanya jambo huwa huna pupa nalo, kwamba opportunity never come twice. Opportunity ni kwa kitu ambacho huna uwezo nacho, ndio kikija kinaitwa fursa. Lakini jambo ambalo unaliweza wala huna haraka. Nani jamani ana haraka na mkewe? Lakini wale waviruka njia wale, mtu kabanza sehemu, mvua inanyesha, anasubiri tu kwa sababu anajua asipokuja leo, sisi tumeahidiana leo, ndio nimekula hasara na nishatanguliza advance. Lakini mtu na mke wake anajua yupo nyumbani huyu, alasiri nitamkuta, magharibi nitamkuta, kesho yupo, kesho kutwa. Kwa hiyo wala hana haraka, bardan wa salama. Famahilil kafirina amhilhum ruwaida. Kwa hiyo Allah anaendelea kuwapa pumzi na matusi yao na machafu yao kwa busara zake, hikma zake, upole wake, lakini pia kwa kuwa ana uwezo wa kuwatia nguvuni popote na muda wowote. Fa innahu subhanahu huwa alladhi la ya'jalu ala man asah. Allah azza wa jalla mara nyingi huwa hana haraka kumtia nguvuni yule anayemuasi, kwa kuwa yuko chini ya nguvu zake, kama ilivyokuja kwenye hadithi sahihi, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu. Allah azza wa jalla anaweza akamchelewesha dhalimu, anafanya anajimwaga mwaga mpaka huenda akajiita kuwa yeye ni Mungu, eh? Lakini akimtia nguvuni atakiona cha mtema kuni. Mkiona watu wanafanya maasi waziwazi kabisa, msifikiri Allah kasinzia hawaoni, anawaona, lakini anaendelea kuwapa muda wazidishe na walimbikize maasi yao. Ikishafika wakati akisema hapa mwisho, haki ya Mungu hawachomoki. Na mfano mzuri ni kile kilichomtokea Firaun al-La'in, kajimwaga mwaga we, kajitutumua, fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, lakini cha mtema kuni alikiona muda wake ulipofika. Bahari imekunjuliwa kwa uwezo wa Allah, akasema mnaona vitu vyangu hivi, siku zote nawaambia mi Mungu hamuamini, mmeona leo hizi habari. Wakati huo Musa yuko ng'ambo ya pili. Allah akamwambia Musa kwa makusudi, watrukil bahra rahwa innahum jundun mughraqun, bahari iache kama ilivyo, nina shughuli nayo leo. Sababu Musa kimaumbile alikuwa na wasiwasi kwamba ikibaki wazi jamaa watakuja, lakini akaambiwa iache hivyo hivyo ilivyo, kuna jambo, tuna jambo letu, eh? Innahum jundun mughraqun. Kuna watu leo mwisho hao umefika hapa kweli. Sasa Firauna na kujitutumua kwake maskini, kaja pale anawaambia wafuasi wake wale ambao akili zao sio timamu, angalieni bahari, si niliwaambia mimi Mungu kila siku amwamini? Sasa leo nafikiri yakini yenu itazidi kwamba mimi Mungu. Haya, twendeni tumfuate Musa. Maskini yani ukishakuwa huna akili, wewe ni huna akili tu. Firauna wewe na bahari wapi na wapi jamani? Ungekuwa na uwezo hata ungeifanya sio ya chumvi iwe bahari tamu, lakini hukuweza. Leo imekunjuliwa eti wajitutumua ni wewe. Ah, twendeni. Sasa amefika katikati amri ya Allah ikaja kwamba bahari rudi kama ulivyokuwa. Allahu akbar. Na sijui kama alikuwa anajua kuogelea Firaun. Kapiga akayanywa, kapiga akayanywa, kapiga akayanywa. Akasema nashuhudia annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Kashika adabu yake. Jamani, nakiri kwamba Mungu ni yule yule tu aliyekuwa anaaminiwa na Banu Israili waliomfuata Musa wale. Wa ana minal muslimin, wazi yani na mimi kuanzia leo Muislamu. Wa dini gani wewe? Na wewe ndo Mungu. Akaambiwa alana waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Sasa hivi Firaun kwisha. Huu ni wakati wa adhabu, sio wakati wa kutubia. Kwa hiyo yoyote anayefanya maasi asione kwamba yeye hodari, sijui ana hiki ana kile. Allah anatustiri, na wanaostiriwa na Allah wako aina mbili. Yuko anayepewa muda akastiriwa katika maasi yake, alafu akili zikamrudi kwamba jamani, mimi nafanya lakini Mungu aniona, itafika siku hapa naweza nikafedheheshwa, wacha nitubie. Wako ambao stara zile kwao zina manufaa, wanatubia. Lakini kwengine kadri wanavyoendelea kustiriwa wanajiona wao ndio wababe. Sasa hawatosheki, inafika wakati wanatengeneza viringi, wanasimulia, bana, shughuli ya jana ilikuwa si mchezo. Ah, toto yule, nitamalizia huko mbele. Sasa hawa akili zao sio timamu. Yani Allah kakustiri, alafu unaamka asubuhi unainua stara uliostiriwa na Allah azza wa jalla. Sasa siku zote asiyekuwa na akili akiona anakosea lakini bado anaishi, anaona huo ni ujanja wake. Lakini kwa Muislamu akikosea alafu bado kila kitu kiko vizuri, ni nafasi ya kujitathmini. Mimi Allah ananiona na hapa anamkosea, lakini bado kaniachia, kuna nini? Hebu nirudi kwa Allah azza wa jalla. Na Allah sote hapa anatustiri, anatunusuru. Kila mtu ana maduda yake hapa, kila mtu ana machafu yake, lakini tunapoonana fulani, masha Allah, sura sasa hivi zimelegea kama vile ishara ya uchamungu. Lakini inawezekana mtu jana usiku alifanya madudu yake, Allah anajua hayo madudu. Sasa unapopewa fursa ya maisha zaidi, ni fursa ya kutubia kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo Bwana Mtume alipoyasema haya, inna Allaha la yumli lidhalimi hatta idha akhadhahu lam yuflithu, Kisha akasoma kauli ya Allah azza wa jalla, wakadhalika akhdhu rabbika idha akhadha alqura wa hiya dhalima inna akhdhahu alimun shadid. Ndivyo uadhibuji wa Allah unavyokuwa pale anapoadhibu wakazi wa miji fulani, hakika adhabu ya Allah ni ngumu sana. Fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, ole wao wale waliokufuru adhabu watakayokwenda kuipata siku ambayo itashuhudiwa na kila mmoja, ambayo ni siku ya Kiyama. Kilichotajwa kwenye aya hii kimetajwa kwenye aya nyingine mbalimbali ndani ya Qur'an. Mfano katika suratu Zukhruf, Allah azza wa jalla anasema, walamma jaa Isa bilbayinat qala qad ji'tukum bilhikma waliyubayyina lakum ba'd alladhi takhtalifuna fihi fattaqullaha wa ati'un inna Allaha huwa rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina zalamu min adhabi yawmin alim. Aya hii fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina zalamu min adhabi yawmin alim, Suratu Zukhruf nafikiri aya 64, inafanana na hii ambayo leo tunaifasiri. Fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim, inafanana katika maana kama ambavyo inakaribiana katika maneno na aya hii iliyopo katika suratu Zukhruf, fakhtalafa al-ahzabu min bainihim fawailun lilladhina zalamu min adhabi yawmin alim. Allah baada ya kueleza ikhtilafu iliyotokea na adhabu watakayokwenda kuipata siku ya Kiyama wale ambao wanaitakidi kuhusiana na Nabiullahi Isa asiyokuwa ya sawa, akatueleza sasa hali yao halisi itakavyokuwa siku ya Kiyama, siku nzito hiyo. Akasema subhanahu, asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, watakuwa wanasikia sana, wanasikia vizuri na wanaona vizuri siku ambayo watatujia. Hiyo siku ya Kiyama watakapokuja kwa ajili ya hisabu, tutakapowafufua, hakuna siku ambayo watakuwa wanasikia kwa umakini na watakuwa watiifu kama siku hiyo, na hakuna siku ambayo itakuwa wanaona kila kitu kwa macho ya kweli kushinda siku ya Kiyama. Si hapa duniani walikuwa wanaifanya summun bukmun umyun, wakiambia jamani, muaminini Allah, Allah ndio kitu gani? Isa ni mtume wa Mungu? Hapana, Isa ni Mungu. Kila wanachoambiwa walikuwa wanakaidi kwa macho yao na kwa masikio yao, lakini itakapofika siku ya Kiyama, Allah anaelezea habari zao, asmi' bihim wa absir. Asmi' bihim wa absir. Katika matumizi ya lugha ya Kiarabu wanasema al-arabu taqulu hadha fi mawdhi'i at-ta'ajjubi. Waarabu wanatumia lugha hii asmi' bihi wa absir bihi, wakimaanisha kwamba anasikia sana kiasi ya kwamba usikivu wake unashangaza, anaona sana kiasi ya kwamba kuona kwake kunashangaza. Kwa hiyo katika tungo ambayo wanaitumia ni mfano wa tungo hii, asmi' bihi wa absir bihi. Yani Mwarabu anaweza akasema asmi' bi Zaidin wa absir bi Zaidin, asmi' bi Hasan, kwa maana Hasan anaona sana au anasikia sana. Absir bi Hasan, kwa maana Hasan anasikia sana. Kwa lugha tuliyozoea, yasma'u shadidan au yubsiru shadida, yani anasikia sana au anaona sana. Lakini wanapokusudia kwamba anaona mpaka kuona kwake kuna shangaza, hutumia lugha hii. Anasikia mpaka kusikia kwake kuna shangaza, hutumia lugha hii. Hapa atakayeshangaa si Allah azza wa jalla, sababu kwa Allah hakuna cha ajabu mpaka ashangae. Lakini watakaoshangaa ni wale watakaokuwepo siku hiyo, kwamba la, huyu kafiri tuliwahi kumlingania alikuwa ajifanya kiburi, jeuri, hasikii, mbona leo kawalaini hivi, ana nini leo? Sasa watu watakuja kushangaa yaumul qiyama, wale makafiri waliokuwa majeuri wakilinganiwa hawaelewi, maneno makali, siku ya kiyama watakuwa wadogo wale, watakuwa pole. Asmi' bihim wa absir yawma yatunana, ai maana yake ma asma'ahum wa absarahum yawma alqiyama, usikivu wao utakuwa ni wajuu hawa watu na uoni wao utakuwa ni wajuu. Hina la yanfa'uhum as-sam'u wal basar, lakini ni wakati ambao kusikia, Na kuona siku hiyo hakuna manufaa. Fa akhbara subhana, kwa hiyo Allah akatueleza katika aya hii annahum yasma'una wa yubsiruna fil akhirah, kwamba siku ya kiyama watakuwa wanasikia vizuri na wanaona vizuri. Walam yasma'u au ma lam yasma'u walam yubsiru fi dunya, mambo ambayo hawakuyaona siku ya katika maisha ya dunia wala hawakuyasikia katika maisha ya dunia. Maana yake nini? Kama tulivyoeleza, walikuwa wanalinganiwa katika haki kupitia macho yao, wanaona dalili zinazoonyesha ukubwa wa Allah na kwamba Allah ni muweza, lakini kupitia macho yao pamoja na kuona hawakuzingatia vile wanavyoviona. Kupitia masikio yao katika hii dunia, pamoja na kwamba walikuwa wanasikia haki, lakini hawakutia katika mazingatio. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Lakini itakapofika siku ya kiyama, katika watu ambao watatumia masikio yao vizuri ni pamoja na wao, katika watu ambao watatumia macho yao vizuri ni pamoja na wao. Anasema al-Imamu Al-Kalbi alayhi rahmatullahi ta'ala, la ahada yawm al-qiyama asma'u minhum wala absar, hakuna atakayekuwa anasikia vizuri na kuona vizuri siku ya kiyama kama wale waliosema Isa mwana wa Mungu. Na anasema watasikia vizuri zaidi hina yaqulu Allahu ta'ala li Isa, pale ambapo Allah atasema kumwambia mtumewe Isa, atasemaje? Anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Siku ya kiyama Allah anamuuliza mtume Isa, anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Hivi Isa, nikuulize swali, na wale wafuasi wake ndo wametega masikio wanasikiliza, anaulizwa nini? Anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah, hivi uliwahi kuwaambia watu jamani, nifanyeni mimi na mama yangu kuwa ndio miungu? Sasa wale waliomfanya yeye na mama yake kuwa ndio Mungu watasikiliza vizuri jibu lake. Qala subhanak ma yakunu li an naqula ma laysa li bihaq. Allah, umetakasika, mimi na hayo maneno wapi na wapi? Sikuwa mwenye kusema isipokuwa yale ulionipa haki ya kusema. Sikuwa mwenye kusema isipokuwa yale ambayo umenipa haki ya kusema, na ulichonipa haki ya kusema niseme mimi ni mja wako, mtume wako, na wewe ndiye Mungu ambaye unastahili kuabudiwa. Hiki ndicho nilichokisema. Sasa wakati haya majibu yanatoka, wale waliokuwa wanamsingizia Nabiiullah Isa watatoa macho kweli kweli na watatega masikio vizuri. Ndio maana Allah anasema asmi' bihim wa absir yawma yatunana, katika watu ambao watakuwa wanasikia vyema na kuona vizuri siku ya kiyama, watu watakapokusanywa kwa ajili ya hisab, ni hawa waliomsingizia Nabiyullahi Isa. Wa hadhihi al-ayatu ka qawlihi ta'ala, na aya hii inafanana na maneno yake Allah azza wa jalla kwenye sura nyingine, watakapojuta wale watakaojuta katika wale waliokataa ujumbe wa Allah, watasema rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal saliha inna muqinun. Ewe Allah, sasa tumeona kweli na tumesikia, tunaomba fursa uturudishe tena duniani ili tukatende mema. Yani hapa duniani waliambiwa hawakusikia, tazameni hawakutaka kuona. Siku ya kiyama ambapo ndiyo siku ya hisab, wanasema sasa tumeamini, kwa macho yetu tumeona, kwa masikio yetu tumesikia, mnatakaje? Farji'na na'mal salihan inna muqinun. Na hili ni ombi ambalo haliwezekani siku hiyo. Na aya hii vile vile inafanana na maneno ya Allah azza wa jalla, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim madha yaqulun rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Ai, maana yake yaquluna dhalika, watakuja kuyasema haya hina la yanfa'uhum wala yujdi anhum shay'a, wakati ambao wataomba maombi ambayo hayana tija, hata wakikiri kwamba wanaona sijui wanasikia, lakini hakuna maana. Laqad kunta fi ghaflatin min hadha Fakashafna anka ghitaaka fabasaruka alyawma hadid. Haya kwa sisi Waislamu maana yake tunatakiwa tuione haki tukiwa hapa hapa duniani na tuisikilize haki tukiwa hapa hapa duniani. Kama leo utaziba masikio, hutaki kusikiliza maneno ya Allah, hutaki kusikiliza nasaha, hutaki kusikiliza maelekezo, siku ya Kiyama hata ukipewa masikio mfano wa masikio ya punda hakuna faida. Macho yetu tuliopewa haya tutumie kuangalia jinsi Allah alivyoiumba hii dunia na tupate mazingatio, kwa sababu tunavyoviona kupitia macho yetu ni viumbe vya Allah, na Allah ametulingania kupitia viumbe hivyo tuamini kwamba yeye yupo, ana nguvu na ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat afalam yanzuru ila as-samai fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wama laha min furuj farji' al-basara hal tara min futur thumma irji' al-basara karratayn yanqalib ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasib. Kwa hiyo tumepewa macho tutazame, tutazame nini? Uumbaji wa Allah azza wa jalla, ili tujifunze na tujue kwamba kweli Allah ni mkubwa. Rafa'a as-samawati bighairi amad, ameinua mbingu bila ya nguzo, ameitandika ardhi, ameweka milima. Subhanak ma khalaqta hadha batila, umetakasika ewe Allah, hukuumba hivi ulivyoumba isipokuwa umeumba kwa malengo, na katika malengo uabudiwe wewe peke yako. Kwa hiyo masikio yetu tuliyopewa tuyatumie vizuri, macho tuliyopewa haya tuyatumie vizuri, isije ikafika wakati siku ya Kiyama tukaja kujuta kwamba tulikuwa na macho lakini hatujanufaika kwa macho yetu, tulikuwa na masikio hatujanufaika na masikio yetu, kama watakavyokujuta ama watakavyokuja kujuta watu wa motoni. Na aya tumeisoma, waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir, lau tungelikuwa tunasikia au tuna akili tusingekuwa motoni. Akili walikuwa nazo hawa mabwana, masikio walikuwa nayo na macho walikuwa nayo, lakini madamu hivi vitu hawajavitumia ili kuifikia haki, ni kama vile hawakuwa navyo. Asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, walikuwa au watasikia vyema, wataona vyema siku ambayo watakuja kwetu, siku ya Kiyama. Hawa waliomsingizia Nabiullahi Isa, waliomsingizia Allah kuwa ana mwana, watakuwa wasikivu wazuri, watakuwa waonaji wazuri. Lakini dhalimuna liyawm, lakini madhalimu leo, leo di maana katika hii dunia. Lakini dhalimuna liyawma, lakini madhalimu leo, fi dhalalin mubin, wako katika upotevu ulio wazi. Bimaana Allah amewapa fursa ya maisha, na anaeleza kwamba wakiendelea kuishi maisha haya watakuja kujuta. Cha ajabu, fursa ya maisha wanayo, lakini hawataki kubadilika. Lakini dhalimuna liyawm, lakini madhalimu leo. Na katika udhalimu ni pamoja kumsingizia Allah kuwa ana mtoto, na katika udhalimu ni pamoja na kusema Isa mtoto wa zinaa, na katika udhalimu ni pamoja na kusema kuwa Taurat ni maneno ya kichawi, na katika udhalimu ni pamoja na kusema Allah ana mtoto ama Isa ni mtoto wa Mungu. Lakini dhalimun, lakini madhalimu walioacha njia ya sawa wakafuata njia ya batil, alyauma, leo katika haya maisha ya dunia, fi dhalalin mubin, wapo katika upotevu ulio bayana. Ai, maana ya aya hii, lakini alkafirun, lakini makafiri, alladhina adafu ilayhi ma laysa min sifatihi, wale ambao wamemwegemezea Allah azza wa jalla mambo ambayo si katika sifa zake. Waftarau alayhi alkadhiba alyawma fi dunya, na wakamzushia uongo katika maisha ya dunia. Fi dalalin mubin, wako katika upotevu ulio wazi. Kwa nini upotevu ulio wazi? Sababu haki imebainishwa, na wao haki walikuwa wanaijua. Isa mwenyewe kaibainisha haki hiyo. Lakini pia kwa wale ambao hawakuishi wakati huo na bado mpaka sasa wanasema Injili ndiyo kitabu chao, ndani ya Injili pia imebainishwa Kwamba Mungu wa kuabudiwa ni Allah, si Isa wala si mama yake Isa. Ndio maana upotevu wao uko wazi wala hauna chenga, kwa sababu ni swala ambalo liko wazi kuwa Allah ni mmoja, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, na yeye ndiye ambaye anastahiki kuabudiwa. Kubwa tunalojifunza katika aya hii, Allah alipoyazungumzia maisha ya dunia akatumia neno siku, lakini dhalimuna alyawma, lakini madhalimu leo. Leo ni siku. Angalia hii lugha iliyotumika, hajasema lakini madhalimu katika hii dunia, amesema lakini madhalimu leo. Maana yake ni kwamba maisha yako ya dunia ni maisha ya leo, si maisha ya jana wala maisha ya kesho. Jana has passed, sio yako. Kesho hujui utafika, huna uhakika. Siku yako ni leo. Lakini dhalimuna alyawma, lakini madhalimu leo. Bimaana leo hii ndiyo ambayo madhalimu wanaitumia vibaya kuendeleza dhulma zao, lakini leo hii hii ndiyo ambayo wenye akili timamu wanaweza wakaitumia vizuri kwa usalama wa maisha yao ya kesho. Kwa hiyo maisha ya dunia ni leo, kesho jamani ni akhira. Waltandhur nafsun ma qaddamat lighad. Wakati Allah anaizungumzia kesho, ameizungumzia kama siku ya malipo, kuonyesha siku unayoishi ndiyo siku yako. Ndio maana anatuambia wataalamu, yaumuka yaumuk, siku yako ni hiyo siku ulio ndani yake. Haya maneno kwa nini? Ili wale wapenda kheri iwe kwao ni hamasa kujitahidi katika kufanya kheri. Haina maana kwamba tusipange mipango ya kheri kwa ajili ya kesho, kesho kutwa, miaka 10 ijayo tupange, lakini katika kufanya kile ambacho cha kheri unaweza kukifanya leo, usiseme wallahi nitafanya kesho. Kheri yoyote ambayo unaweza ukaifanya leo, usiseme nitaifanya kesho. Warithi wako hawajui una plani nini kwenye kichwa chako. Yapo yale ambayo yako wazi, inawezekana wayafanye au wasiyafanye, lakini kuna yale ambayo umedhamiria. Leo umekuja msikitini hapa, umeona jambo fulani, labda umekutana na imamu kwenye salatu tarawih, amesoma kisomo kimekugusa, akasema hapa lazima nifanye, ni sababu ya kutoa sadaka yangu, lakini nitatoa 10 la mwisho. Kama ipo toa 10 la mwisho, uliambiwa na nani utafika? Maisha yako ya dunia ni leo. Sasa vile ambavyo si vya kucheleweshwa usicheleweshe. Vipo ambavyo iwe itakavyokuwa, hata ukiwa na hamu vipi, lazima vitasubiri muda. Haiwezekani kwamba imani imepanda, mimi sasa hivi naswali salatul maghrib, bado muda. Imani imepanda, mimi kesho nakwenda kuhiji, muda bado. Lakini imani imepanda, nataka kufanya kheri fulani ambayo iko ndani ya muda, fanya hiyo kheri, kwa sababu siku yako ulionayo ndio hiyo hiyo, kesho si yako. Anasema Al-Hasan Al-Basri, ya ibn Adam innama anta thalathatu ayyam, ewe mwanadamu wewe ni siku tatu. Yawmun madha falan yauda, siku ya kwanza imeshapita hairudi. Wa yawmun anta fihi faqtanimhu, na siku ya pili ni ile ambayo uko ndani yake itumie vilivyo. Wa yawmun yati falasta tadri atakunu min ahlihi am la, na siku ya tatu ni kesho, hujui utakuwa miongoni mwa wale ambao wataidiriki hiyo kesho au hautakuwa. Lakini dhalimuna alyawma fi dhalalin mubin, lakini madhalimu leo katika maisha haya ya dunia wako katika upotevu ulio bayana. Ikiwa madhalimu amepotea, ili usiwe dhalimu unatakiwa usimame katika njia ya sawa. Lakini kama na wewe utaendelea kutumikia matamanio ya nafsi yako, utaingia pia katika madhalimu, iyadhan billahi min dhalik. Baada ya Allah kutueleza hilo na mtema kuni ambao wataupata siku ya Kiyama, akamuelekeza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atoe onyo. Yaliyotangulia ni maonyo pia, lakini linakuja onyo maalum kwamba jamani, inakuja siku ya Kiyama. Hii siku habari yake ni nzito. Kwa hiyo usifanye uzembe, usije ukajuta hiyo siku, wakati ambao majuto hayana manufaa. Faqala subhana wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wa andhirhum, na waonye ewe Muhammad, ay wa andhir ya Muhammadu haulai almushrikina billahi, waonye ewe Muhammad hawa wanaoendelea kumshirikisha Allah azza wa jalla, wakiwemo wale ambao mpaka sasa wanaamini kuwa Isa ibn Maryam ni mwana wa Mungu. Waonye hawa madamu wangali hai, waonye na nini? Yaumal hasrati, na adhabu ya siku ya majuto, siku ya kuja kujilaumu. Waonye kabla haijafika siku hiyo, wasije wakajuta, wasimame pasawa kuanzia hivi sasa. Ai, maana yake waandhirhum yawma hasratihim wa nadamihim ala ma farratu fi jambillah, waonye kabla haijafika ile siku ambayo watakuja kujuta kwa maovu na machafu walioyafanya kwa kumuasi na kumkataa Allah azza wa jalla. Siku ya Kiyama katika majina yake inaitwa yaumul hasra, ni siku ya majuto. Na majuto maana yake wanasema ni kujilaumu kwa kitu ambacho kimesha kupita, lakini wakati unajilaumu huna tena namna ya kukifanya. Na wanachuoni wanatambia siku ya Kiyama ni siku ya majuto, bimaana kullu nnasi yandamun, kila mtu atajuta siku ya Kiyama, kila mtu atajuta, lakini majuto yatatofautiana. Amma almusi fayandamu halla ahsana, aliyefanya vibaya atajuta, kwa nini niliendelea kufanya vibaya, kwa nini nisingefanya vizuri? Sasa majuto haya ndiyo majuto mabaya zaidi. Qala wa amma almuhsinu, lakini aliyefanya wema, fayandamu halla zdada husna, atajuta, kwa nini niliishia hapa, kwa nini nisingefanya zaidi, kwa nini nisingeongeza zaidi. Kwa hiyo siku ya Kiyama ni siku ya majuto. Usije ukaja kujuta, lakini kama utajuta usije ukajuta kwa nini ulifanya shari. Angalau ujute kwa nini hukuongeza kheri, eh? Lakini kuna kheri ulifanya. Ila hawa wanaomsingizia Allah azza wa jalla, majuto yao yatakuwa ni mabaya, sababu watakuja kujuta kwamba kwa nini hawakufanya kheri wakati ambao walipata fursa ya kufanya kheri hata kidogo katika dunia, lakini hawakuifanya. Waandhirhum, waonye sasa mapema, yauma alhasrati, kuhusiana na siku ya majuto, wafanye kheri kabla haijafika hiyo siku, wakaja wakajuta, ile hali majuto ni mjukuu. Siku ya Kiyama kunatokea mambo mingi na imeitwa siku ya majuto, lakini hasa wakati gani watakuja kujuta hawa watenda shari? Je, ni mara tu baada ya kufufuliwa au baada ya kutoka hukumu kwamba huyu peponi huyu motoni, au ni baada ya kuwa tayari wa peponi wameingia peponi na wa motoni wameingia motoni? Lilulamai fi dhalika aqwalun. Qala ba'dhum, baadhi ya wanachuoni wanasema majuto haya atakuja kujuta yule ambaye alipoteza fursa ya maisha mara tu atakapoonyeshwa makazi yake siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama wanatuambia ahlul ilmi, kila mmoja ataonyeshwa makazi yake na makazi mbadala. Yani kama mtu kahukumiwa moto, ataonyeshwa pia kama ungefanya vizuri ungeingia pale. Kwa hiyo atakuja kujuta. Na kama mtu amehukumiwa kuingia peponi, ataonyeshwa pia kama wengefanya maskhara wengeingia pale. Huyu atafurahi kwamba alhamdulillah Allah kaniokoa. Lakini yule ambaye anaingizwa motoni alafu anaambiwa kama wengefanya vizuri wengeingia pale, huyu ndiye ambaye atakuja kujuta. Kwa hiyo anasema baadhi ya wanachuoni, majuto haya ni pale ambapo mtu anaingizwa motoni, lakini anaambiwa kama ungefanya vizuri ungeingia pale peponi. Hili litakuja kufanyika siku ya Kiyama kama ambavyo hufanyika kabla ya siku ya Kiyama. Wakati mtu anatolewa roho, haya anayaona, lakini anapokuwa kwenye maisha ya barzakh, haya pia anayaona. Kwanza mshukuru Allah amekujalia maisha ya kheri, kama ungefanya vibaya ungeingia pale.
Na yule aliyefanya vibaya anaambiwa haya ni malipo yako, kama ungefanya vizuri ungeingia pale. Kwa hiyo baadhi wanachuoni wanasema majuto haya yatakuja kutokea pale ambapo mtu wa motoni ataonyeshwa makazi yake ya motoni na aamrishwe kuingia hapo, lakini wakati huo huo anatamanishwa kwamba ungeingia kule kama ungefanya vizuri. Waqil, lakini wengine wakasema majuto haya hina yudhbahu almaut, ni wakati ambapo kifo kinaletwa mbele ili kichinjwe. Kifo jamani, mauti yatakuja kuchinjwa, iwe hakuna tena mauti. Kifo kinatutesa, mara leo kafa huyu, kesho kafa yule, itafika wakati kifo chenyewe kitakufa, itakuwa hamna tena kufa. Sasa kifo kitakapokufa, ina maana wale wa motoni wanaona tena, ala, tutaishi milele huku hamna kufa. Majuto yao yataanzia hapo. Anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri, yuja'u bil mauti yawm al-qiyama, kitaletwa kifo siku ya Kiyama. Kifo hiki, kifo tunachokufa nacho kitaletwa siku ya Kiyama. Fayuqafu baina aljannati wan nar, kiekwe baina ya pepo na moto. Wa motoni wanakiona kifo kile, mauti yale. Wa motoni pia wanaona mauti yale. Kaannahu kabshun amlah, yatakuwa katika maumbile gani? Maumbile ya kondoo mwenye rangi nyeupe iliyochanganya na nyeusi. Kabshun amlah, rangi nzuri hii yenye kupendeza. Hata katika kuchinja ukipata rangi hiyo ni bora zaidi, kuchinja udhiya au mfano wake. Bwana Mtume ndio wanyama aliyowachinja. Dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bikabshaini amlahaini. Alkabshu alamlah, huu ni wasifu wa rangi, ni yule mnyama ambaye kachanganya nyeupe na nyeusi, lakini nyeusi ni chache zaidi kuliko nyeupe. Kwa hiyo kwenye macho anapendeza, lakini kwenye kuchinja pia ibadatan anapendeza. Kwa hiyo kifo kitaletwa katika sura ya kondoo mwenye rangi hiyo. Fayuqalu, kisha patasemwa, ya ahlal janna, enyi wakazi wa peponi, yani yunadi munadi, enyi wakazi wa peponi, hal taarifuna hadha, mnajua nani huyu, kitu gani hiki? Qala fayashraibun wa yanzurun, watainua vichwa watatazama, kuna nini tena huko? Fayaquluna na'am, huyo tunamjua huyo, hadha almaut, kifo hicho. Watapewa ilhamu wajue kwamba hicho nini ni kifo, mauti hayo. Kisha pata nadiwa kunadiwa watu wa motoni, ya ahla nar, enyi watu wa motoni, hal taarifuna hadha, mnajua nini hiki? Nao fayashraibun wa yanzurun, watainua vichwa waanze kutazama kwenye yule kondoo. Fayaquluna na'am hadha almaut, watasema tunajua kifo hicho. Qala thumma yu'maru fayudhbah, kisha itatoka amri, kifo kitachinjwa, kitakufa. Kisha atanadi mwenye kunadi atasema, ya ahlal janna khuludun fala maut, enyi watu wa peponi, kaeni peponi milele, hakuna tena kufa. Wa ya ahlan nar, alafu wataitwa watu wa motoni, enyi watu wa motoni, khuludun fala maut, kaeni motoni milele, hakuna kufa. Hapa ndiyo majuto yao yatakuja kwamba da, kweli tulikuwa tunapata adhabu, lakini ilikuwa inawezekana tukateswa alafu tukafa, iwe ndio basi. Sasa kifo chenyewe kimekufa, sisi twafaje kama kifo chenyewe kimekufa? Manake hamna tena kufa. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam baada ya kueleza haya, thumma qaraa hadhihi alaya, kisha akasoma aya hii, wa andhirhum yawma alhasrati idh qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Kwa hiyo kauli inaonekana iliyokuwa sahihi, haya majuto ni pale ambapo kifo kitakuja kuchinjwa. Waandhirhum, na waonye, yauma alhasrati, juu ya yale ambayo yatatokea siku ya majuto. Kama wanataka kuishi salama, basi wafuate njia ya sawa kabla ya hiyo siku, kwa sababu watakuja kujuta, lakini majuto hayatakuwa na tija. Wataambiwa, awalam nuammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkara wajaakumun nadhir, hivi hatuja kupeni umri wa kuishi Ambao unatosha kabisa kwa mtu mwenye mazingatio kuzingatia. Wewe ulipewa 20, wewe ukapewa 30, wewe ukapewa 40, wewe ukapewa 50. Wataka siku moja ya nini? Unatuletea tabia za wacheza mpira kwamba wamepewa 90 hawajafungana, waongezewa 5. Hawa inawezekana kweli wakafanya vizuri, lakini katika maisha ya kawaida ya binadamu Allah anasema hata nikikupa dakika moja utakuwa ni yule yule. Ajabu yani, binadamu analia siku ya kiyama, ya Allah nipe walau nusu saa nikaishi duniani. Allah anasema hata nikikupa hiyo fursa ya kuishi wewe utakuwa ni yule yule. Awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar, kwamba kwanza tumekupeni umri wa kutosha, lakini pili, wajaakumun nadhir, muonyaji pia alikujieni. Muonyaji kwa maana mtume, lakini wengine wanasema muonyaji kwa maana ya mvi. Ulifika wakati wewe umri unaenda mpaka una mvi, lakini bado ulikuwa ni mzee wa totozi. Kuna watu wazima lakini hatari, wanapigana vikumbo na vijana. Sababu kuna maasi ya jamani, huwa ukishafika age fulani yani hufanani na hayo maasi. Maasi hayafai katika umri wowote, lakini kuna umri ukishafika, hebu kuwa na haya. Mtu mzima yake una mvi, umri ambao wakuwa mtulivu, sasa umelikaribia kaburi, lakini bado mtu anachanja gomba, bado mtu anapiga sigareti, bado mtu anatembea na mabinti. Maana baada ya mvi kuna rangi gani huwa inakuja? Baada ya mvi ni rangi gani? Ndio ya mwisho hiyo. Maana kwanza ni nyeusi kwa sisi wa nyeusi, baada ya nyeusi zinakuja nyeupe, baada ya nyeupe ni mauti tena, na huenda mwingine asizifikie hizo nyeupe. Kwa hiyo unapotoka mvi, manake muonyaji ameshakuja, baba badilika. Wajaakumun nadhir, lakini bado mliendelea kukaidi. Sasa leo mnataka fursa ya kurudishiwa maisha, haiwezekani. Walau udu walau ruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun. Wanaomba kupewa fursa ya kuishi, lakini lau watarudishiwa hiyo fursa wapewe, la'adu limanuhu anhu, wengiarudia yale yale walio yakatazwa. Allah kayasema haya mwenyewe. Binadamu analia, anaomba fursa ya maisha duniani ili ajafanye kheri, lakini lau tutampa hiyo fursa atayarudia yale yale tuliyomkataza. Unaweza kusema haiwezekani bwana, mtu ameshaona adhabu, huyu akipewa fursa ya maisha atabadilika. Lakini hebu turudi hapa hapa duniani. Mtu aweza akaumwa, wewe amekaribia kufa, Allah niponye mja wako, wallahi mimi nikipona nitakuwa mwema. Apone sasa. Wako ambao wakipona wanasimama mstari wa sawa, lakini wengine wakipona kama siwo, mtu anabadilika kabisa. Wewe bwana, wewe juzi ulikuwa hoi bin taabani kitandani pale, dua nyingi. Sema mambo ya ugonjwa yameshapita jamani, tusitiane stress kukumbushana mambo ya zamani, wacha nile maisha. Ndio yule yule alikuwa amemwahidi Allah azza wa jalla, Allah ukiniponya mimi nitakuwa sawa. Kuna watu mpaka leo wanatembea na nadhiri humu, kuna watu mpaka leo wanatembea na ahadi. Kuna watu waliweka ahadi mwanzo wa biashara, biashara tight, anapambana kwenda hivi anarudi vile, wallahi Allah ukinifungulia mimi nikipata milioni 50 tu, wallahi 20 nitaekeza, nitajenga msikiti. Leo ana milioni 200, hajawahi kutoa hata milioni 1. Aliwahi kumwahidi Allah azza wa jalla. Kwa hiyo kama duniani hili linawezekana, ndio maana Allah akasema hata tutakapowafufua wale ambao wanaomba fursa ya maisha, tukiwapa watarudia kufanya makosa. Hili pia linawezekana. Waandhirhum yawm alhasra, sasa waonye hiyo siku ya majuto, wakiomba fursa ya maisha hatutawapa. Ni siku gani? Idh qudiya al-amru, ni siku ambayo mambo yatapitishwa na hukumu zitahukumiwa. Wa motoni motoni, wa peponi peponi, hakuna kurudi nyuma siku hiyo. Ai idh furigha min alhukmi li ahli an-nari bilkhuludi fiha wa li ahli aljannati bimaqami al-abadi fiha bidhabhi al-mauti, siku ambayo watu wa peponi watatiwa peponi, wa motoni motoni, alafu mauti yatachinjwa, itakuwa ni maisha ya milele. Siku hiyo watu wa peponi watakuwa na furaha kushinda maelezo.
Na watu wa motoni watakuwa na huzuni kushinda maelezo. Mpaka imekuja kwenye hadithi ambayo Alimamu Tirmidhi anasema ni hasanun sahih. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, falaula anna Allah ta'ala qada li ahli aljannati alhayata walbaqaa lamatu faraha, kama si Allah kuwa amewaandikia watu wa peponi kukaa milele peponi, basi wengelikufa kwa furaha. Yani ile furaha atakayoipata kama sikuwa wameandikiwa kuishi milele wengekufa. Yani furaha ya aina gani mpaka mtu wafa? Furaha ya duniani hapa waweza ukafurahi ukatoka machozi, eh? Lakini unaambiwa hao wengepata furaha kama sikuwa wameandikiwa kuishi milele wengekufa kwa furaha. Walaula anna Allah ta'ala qada li ahli an-nari al-hayata wal-baqaa, na kama sikuwa Allah amewaandikia watu wa motoni kukaa motoni milele, lamatu tarahan, wengelikufa kwa huzuni, kama ndio hamna tena kufa hivi, yale mawazo na ile huzuni, wengekufa. Duniani mtu afa hapa kwa huzuni, eh? Amekerwa pressure ndi kazimika. Sasa kule uzimiki ustazi, utateseka wewe kwenye kiwiliwili na utateseka pia kwenye moyo. Duniani hapa tunajiliwaza tunapokuwa na shida kwamba usijali, dunia inapita tu, itafika wakati shida zitaisha. Na kweli mtu unasimama strong, unapambana. Hata ukifa hivyo hivyo kwenye mapambano, kama ni mtu wa imani unatarajia janna. Lakini peponi au motoni, nani atakutia moyo kwamba usijali yataisha haya? Yanaisha lini? Hayaishi, ni maisha ya kuendelea. Kwa hiyo watu wawe na tahadhari sana na siku hiyo na maisha hayo. Idh qudiya al-amru, pale ambapo hukumu zitakuwa zimeshamalizwa, wa kulia atakaa kuliani milele, wa kushoto atakaa kushotoni milele. Lakini cha ajabu, unatoa onyo hili, wa hum fi ghafla, hawa washirikina wako kwenye mughafala, wala hawajitambui. Ai fi ghaflatin amma Allahu fa'ilun bihim yawma yatunahu, hawana habari kabisa na kile ambacho watakwenda kufanyiwa na Allah siku ya Kiyama. Kharijina ilaihi min quburihim, baada ya kutolewa kutoka kwenye makaburi yao, hawana habari nini kitatokea siku ya Kiyama. Wahum la yu'minun, lakini zaidi ya hapo hawamwamini Allah azza wa jalla, wala hawaamini siku ya Kiyama, wala hawaamini kufufuliwa, wala hawaamini kwamba kutakuwa na malipo. Sasa waendelee hivyo hivyo na ukaidi wao, lakini uhalisia ni kwamba siku ya Kiyama ipo na watakuja kujuta. Aya ya mwisho ambayo tunamalizia nayo ni kama vile faraja anafarijiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Allah anamwambia inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilaina yurja'un, hakika sisi ndio warithi wa ardhi na waliopo juu yake na vilivyomo juu yake, na kwetu sisi watu wote watarudishwa. Ai, maana yake inama numitu sukana al-ardh, sisi ndio ambao tutawafisha wakazi wote wa ardhini. Wanuhlikuhum, lakini wapo ambao tutawaangamiza. Fatakunu al-ardu wa man 'alayha, itakuwa ardhi na vile vitakavyobaki juu ya ardhi, lana, ni vyetu sisi, wa fi hukmina, na vipo katika hukumu yetu. Tunajua maana ya kurithi, eh? Ni kuchukua kitu baada ya yule aliyekuwa na hicho kitu kuondoka. Kwa hiyo Allah akatumia lugha hiyo, ijapokuwa yeye ndiye mmiliki wa ardhi kabla ya kumleta huyu mwanadamu kuishi juu ya ardhi, ili ieleweke kwamba mwisho wa siku hawa wafanye tumbwembwe mambo yao, lakini hii ardhi iko kwenye mikono ya Allah na itarudi kwake, ijapokuwa mpaka hivi sasa iko kwake, lakini wanaishi, wanafanya jeuri, wanafanya maasi, hawatakaa milele juu ya mgongo wa ardhi, wataondoka. Sasa yule ambaye anaimiliki hivi sasa ndiye ambaye umiliki wake utadhihiri zaidi baada ya hawa kuondoka. Ndiyo maana haya maneno, inna nahnu narithu al-ardha, hakika sisi ndiyo warithi wa ardhi, wa man alaiha, e walladhi alaiha, na vile vitu vilivyopo juu ya ardhi. Falan yabqa li ahadin mulkun wala sababun siwa Allah, itafika wakati hakuna yoyote atakayebaki na ufalme juu ya ardhi hii, Hakuna yoyote atakayemiliki chochote juu ya ardhi hii, yeye ataondoka na kile alichokuwa anakimiliki pia kitaondoka. Kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kila kiliopo juu ya ardhi kitaondoka, utabaki uso wa Mola wako Allah azza wa jalla ndiye ambaye atabaki. Wa ilaina yurja'un, lakini wakiondoka wajue pia watakapoangukia, watakapoibukia. Wa ilaina yurja'un, na kwetu sisi ndipo watakaporudishwa. Ai, maana yake ni kama vile Allah anamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, la yahzunka takdhibu haulai almushrikina laka ya Muhammad fima ataitahum bihi min alhaq. Usihuzunike sana hawa watu wanavyoendelea kukukadhibisha kwenye haya ya haki uliyowaletea. Usihuzunike sana ukawaona wanajitapatapa wanadunda juu ya mgongo wa ardhi. Fa inna ilaina marji'ahum wa masirahum wa masira jami'i alkhalqi ghairihim, kwani hawa watarudi kwetu na wasiokuwa hawa pia watarudi kwetu, na viumbe vingine vyote rejea yao ni kwa Allah azza wa jalla. Wa nahnu warithu al-ardha wa man 'alayha minan nas bifanaihim minha wa baqaiha la malika laha ghairuna, na sisi ndio warithi wa ardhi, sisi ndio tutakaokuwa na ardhi, wengine wote wataondoka. Thumma alaina, kisha ni juu yetu, jazau kulli amilin minhum biamalihi, kumlipa kila aliyefanya alilolifanya kwa mujibu wa hilo alilolifanya. Inda marji'ihi ilaina, pale atakaporudi kwetu. Almuhsinu minhum biihsanihi, aliyefanya wema tutamlipa kwa wema. Walmusiu biisaatihi, na aliyekosea kwa makosa yake. Hii ni faraja kwa kivipi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Siku zote unapokuwa kwenye haki alafu ukaona mwingine anayekosea haki, huwa inauma, huwa inauma, na unatamani Allah amuondoe hata muda huo huo, lakini Allah huenda anaendelea kumchelewesha. Na mara nyingine inaweza fika tukaomba dua kabisa, ya Allah, mja wako fulani kaonyesha jeuri, wiki moja muondoe, na huenda Allah asimuondoe hata baada ya miaka 9 akawa bado yupo anadunda tu. Lakini hili lisikutie huzuni na majonzi wewe uliyeomba dua. Hatujaeleza kwamba inafai ama haifai, lakini umeiomba kwa maana anakukera huyu, anamkasirisha Allah, anamuudhi Allah, alafu anaendelea kudunda, ananyanyasa waja wa Allah pasi na haki. Ya Allah, mfanye kitu huyu. Huenda unaomba unatamani, lakini halitokei ile ambalo unalitamani. Sasa Allah katika aya hii, Bwana Mtume alikuwa anatamani hivyo, labda anamfariji kwamba hawakuendelea kuishi, usifikiri tuna lengo la kukuhuzunisha wewe. Hapana, hawa kuna habari yao kubwa wanaisubiri, wataondoka katika mgongo wa ardhi na hakuna watakapokimbilia isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Hawa mi wa kwangu tu. Kwa hiyo usiwe na pressure. Kweli itakuuma kwamba kwa nini wanafanya hivi, lakini madamu nimewaumba mimi, mimi ndiye ambaye na control, itafika siku watarudi na chungu chao kiko jikoni kinachemka, nitawatumbukiza humo, wataadhibiwa, nafsi yako itafarijika. Kwa hiyo aya hii kama ambavyo ni faraja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, lakini pia ni faraja kwa kila Muislamu yoyote ambaye unamuona anafanya jeuri juu ya mgongo wa ardhi, anawatesa viumbe dhaifu wa Allah azza wa jalla. Leo kamnyanyasa huyu, kamkamata huyu, kamsukumilia ndani yule, sijui kamuua yule, na anaendelea kuishi, anaendelea kupumua. Usifikiri mwisho wake utakuwa hivi hivi alivyo. Itafika wakati ataondoka tu hapa juu. Akiondoka juu ataenda chini, akiibuka yuko mbele ya Allah azza wa jalla, na atapata stahiki yake siku hiyo. Kwa hiyo wanaoendelea kuwanyanyasa Waislamu, kuwatesa Waislamu, kweli inatuumiza na inawezekana hatuna namna ya kuwafanya, lakini Allah anasema inna nahnu narithu al-ardha man 'alayha wa ilaina yurja'un. Hawa watarudi kwa Allah ahkamul hakimin, mwadilifu kwa waadilifu, na atawalipa malipo yao stahiki. Fil ayati fawaid, katika aya hizi kuna faida mbalimbali.
Miongoni mwa hizo khata'u man dhahaba ila anna Isa huwa Allah au ibnu Allah, ukosaji wa yule ambaye anaitakidi kwamba Isa ni mwana wa Mungu au Isa mwenyewe ni Mungu. Aya hizi zinabainisha kwamba mwenye msimamo huo amekosea katika itikadi, amekosea katika msimamo. Na kama ingekuwa yuko sawa, basi Allah asingemuahidi adhabu kwa kusema fawailul lilladhina kafaru min mashhadi yawmin adhim. Alfaida thania, faida ya pili, Allah katupa milango ya fahamu ikiwemo macho na masikio, ili tutumie hii milango kwenye kuifahamu haki, kukifahamu kitabu cha Allah na sunna na maelekezo na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndiyo matumizi mazuri ya kutumia macho yetu, masikio yetu pamoja na vingine katika milango ya fahamu tulivyopewa na Allah azza wa jalla. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah azza wa jalla amekutoweni katika matumbo ya mama zenu hamjui kitu, lakini akawapa milango ya ufahamu, akawapa macho, masikio na nyoyo, ili mpate kumtambua Allah na ili mpate kumshukuru Allah na ili mpate kufuata njia ya haki. Kwa hiyo kuvitendea haki hivi vitu ni pamoja na kuvitumia katika mambo ya haki. Atakuwa amekula hasara yule ambaye kapewa masikio, macho, akili timamu, lakini havija mnufaisha katika kumtambua Allah au katika kuitambua dini ya Allah. Alfaida thalitha, faida ya tatu ni kwamba siku ya kiyama ni siku ya majuto. Sasa jitahidi katika hii dunia usijeingia katika wale ambao watajuta kwa kuwa waliendelea na shari katika haya maisha ya dunia. Hizi ni tahadhari tunapewa kwamba patakuwa na 1, 2, 3, 4, 5. Sasa kile kibaya ambacho kimetajwa kwa ubaya, wewe Muislamu madamu bado uko katika maisha ya dunia, jitahidi ukiepuke, na kile ambacho kinaonekana kuwa ni kizuri kitakuja kufanya uwe ni mwenye furaha siku ya Kiyama, hicho ndicho ambacho unatakiwa ukifanye. Lakini mwisho, faida ambayo tunahitimisha nayo ni kwamba kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi kimeandikiwa mauti, kila kilicho hai kimeandikiwa mauti, kina mwisho isipokuwa Allah azza wa jalla. Walioishi kabla yetu walikufa, sisi tutakufa, watakaokuja watakufa. Mitume wa Allah wamekufa, lakini vile vile malaika wa Allah watakufa, mpaka malakul mauti mwenyewe atakufa. Kifo hakikimbiliki. Habari kubwa ni kufanya maandalizi ya maisha ambayo mtu atakwenda kuyaishi baada ya kuondoka. Tumemaliza habari zinazohusiana na Nabiyullahi Isa. Kuanzia majlisi ya kesho insha Allah taala tutaingia kwenye habari nyingine zinazowasimulia mitume wa Allah azza wa jalla na da'wa walizozifanya, ijapokuwa tutapata munasaba wa habari hizo na habari hii ya Nabiyullahi Isa. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa jazakumullahu khaira.